Kadi ya kijani, unajua nini kuhusu kadi ya kijani? Ulikuwa ukijua kuwa kuna kadi ya kijani? Yes, kadi ya kijani kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni sehemu ya sheria kuu za FIFA, lakini ilitumika kama majaribio maalum kwenye baadhi ya mashindano kama ishara ya fair play, yani ishara ya nidhamu njema. Ipo hivi basi, yani hii inakuwa kama onyo la katikati kati ya kadi ya njano na kadi nyekundu. Ingawa kadi ya kijani haikupitishwa rasmi na FIFA, lakini ilishawahi kutumika kama jaribio kuhimiza nidhamu njema au kutoa onyo la kiungwana. Kadi hii ilitumika nchini Italia, Serie B mwaka 2016. Ligi ya Serie B, yani ligi ya daraja la pili Italia, ilianzishwa kadi ya kijani kwa lengo la kutambua fair play. Kwa mfano, mchezaji akimwambia mwamuzi kuwa mpira ulimgusa yeye ndio ukatoka nje kwa kumsaidia mwamuzi, hiyo ndio maana ya green card. Mfano mwingine ni mchezaji akimwambia mwamuzi kuwa hakufanyiwa faulu, yani aliona vibaya na maamuzi hayakuwa sahihi, anapewa kadi ya kijani. Mchezaji wa kwanza ambaye aliwahi kupewa kadi ya kijani ni Christian Galano wa klabu ya Vicenza. Pia kadi hii ilitumika kama kwenye mashindano ya shule ya vijana Mexico, Gonifa World Cup, mashindano ambayo sio ya FIFA, na mashindano ya vijana Chile. Na ilikuwa kama mwisho wa msimu ukiwa na kadi nyingi za kijani unashinda tuzo ya heshima. Nimejaribu kueleza kwa namna ambavyo nilipitia. Mimi ni Joel PALLANGYO na hii ni PallangyotV.